Lugha ya Kiarabu. Kwanza nawakaribisha sana, na sichagui jinsia wala sichagui rika wala size wala umri. Yeyote, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mvulana, awe msichana, awe mzee, awe kijana, awe mtoto, sichagui umri. Ni utayari tu wa mtu, utayari binafsi wa mtu ndio utakaomfanya aweze kufahamu lugha ya Kiarabu. Na yeyote anayehitaji kujifunza lugha hii ya Kiarabu, na pia sichagui dini kwamba labda huyu ni Muislamu basi nitamfunza Kiarabu au anafaa kujifunza lugha ya Kiarabu. Hapana, mtu yeyote anaweza kujifunza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe sijui Muhindi, uwe sijui Muhindu, uwe sijui Budha, uwe sijui huna dini, hata Mungu mwenyewe hujui kama kuna Mungu duniani. Kwa hiyo lugha unaweza kujifunza kama ukihitaji. Na namna njia tutakazozitumia pia ni njia za kuanzia chini, mwanzo kabisa, hata hiyo hujui hata herufi, mfano A B C D kwa upande wa Kiarabu, hata hiyo huzifahamu, tutaweza kuzifahamu. Tutaanzia mwanzo kabisa, namna ya uandishi, kitaba, namna ya kuandika tutaweza pia kujifunza. Kwa hiyo nafikiri tutaanzia mwanzo. Kwa hiyo kwa wale ambao mtu hajawahi kusikia hata lugha ya Kiarabu, lakini kwa hapa akiwa pamoja na mimi nafikiri ataenjoy na atafurahi na ataelewa pia namna inavyokuwa. Lakini kikubwa zaidi ni ufuatiliaji. Kikubwa zaidi ni ufuatiliaji. Nafikiri ukiwa mfuatiliaji utapenda, ukiwa mfuatiliaji utafurahi, ukiwa mfuatiliaji utaelewa, utaelewa vizuri kabisa. Na kubwa kuliko pia ni uhuru wa kuuliza, uhuru wa kuuliza muda wote, muda wowote utakapokuwa nafasi, darasa linaweza likafanyika na likaendelea. Kwa hiyo darasa halina, kwa sasa halina muda maalum, ni mtu tu, utayari wa mtu, utayari wa mtu ndio utakaomfanya afike katika malengo ya taaluma au ujuzi wa lugha ya Kiarabu. Asante.